Mkali ambaye anazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii anaitwa Rizaina ambaye alishiriki kwenye mashindano ya Bongo Star Search na kuna msemo ambao ameutoa mpaka sasa hivi unatisha maeneo mbalimbali, unaitwa "Kwa nini unateseka". Leo hii tuko naye na kuna msemo mpya wanataka kuuleta kwa Watanzania waweze kufahamu ni msemo gani mpya kabisa kwa Arusha. Kwa hiyo tatuambia idea yake ilikuwa vipi pamoja na mambo mengine hapa hapa kwenye Ayo TV pamoja na millardayo.com. Lakini pia tuko na washikaji, kuna jamaa naye pia kapiga makoti kama matatu, moja, mbili, tatu, tatuambia suruali ya tofauti pamoja na mambo mengine. Rizaina, mambo ni aje?
Aikatoksi bro.
Mambo ni fresh mzee.
Yeah.
Za tangu siku ile tulivyokutana kwenye mambo ya BSS, umeingia studio, umetoa nyimbo. Kwanza nyimbo yako imefikia wapi sasa hivi?
Wimbo sasa hivi nushafikisha viewers 1,000 huko YouTube yani. Kwa hiyo ni kwamba ninapata support ndogo ndogo yani. Ndio maana.
Sawa. Watanzania sasa hivi wanasubiri kwa hamu kufahamu msemo wako mpya ambao unaingia mtaani.
Leo nina misemo miwili ila kwenye daftari langu iko misemo 70 yani. Kwa hiyo mwaka huu nitaachia tu misemo miwili. Kwani unateseka na huu ambao unakuja sasa hivi? Kawaida tu yani ni upo kama vile ni hali ya hewa yani.
Kwa hiyo Watanzania wafahamu kwamba Rizaina ametambulisha kwako msemo unaitwa hali ya hewa. Kwa hiyo kila kitu utakachokuwa unakizungumza kitakuwa kina neno hali ya hewa au?
Ni hali ya hewa.
Idea ilikuwaje? Yaani uliwazaje na hii hali ya hewa itatembeaje au utakiwa unazungumza kitu itakuwaje kama ulivyotoa kwa nini unateseka eh?
Ukiteseka ni hali ya hewa. Nisipokataa ni hali ya hewa. Aikatoksi ni hali ya hewa. Chuga ina machule ni hali ya hewa. Nikishika redio yangu hivi ni hali ya hewa. Hizi kodi nilizopiga hapa hivi ni hali ya hewa.
Sio kwani unateseka tena au bado itaendelea kutrend ile?
Nitaendelea. Misemo yangu yani ni kwamba ninaishi siku zote yani. Kuchuja yani kupotea kwenye trendi mimi sidhani, ni hali ya hewa.
Kwa hiyo unahisi baada ya kuingia kwenye BSS kutoa nyimbo yako na kuonekana imekupa faida gani?
Kwanza kikubwa ambacho ninakiamini mimi ni ubunifu. Huu ubunifu nikijitokeza kwenye media hivi nini, muziki wangu nao ninakuwa kama na upushi yani. Nautoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
Okay, msemo wa pili unaitwaje na maana yake ni ipi mzee?
Msemo wa pili unatambulika kama vile mwingine ni chuga haina machuli yani.
Na hiyo chuga haina machule ina maana gani?
Haina mawazo yani, haina ma stress, haina yani ni kwamba haina machuli yani. Yani hatubahatishi.
Kwa hiyo ni misemo miwili Rizaina ameitambulisha kwenu wa Tanzania. Hali ya hewa, kwa hiyo kila kitu ambacho atakachokuwa anakizungumza, kwa mfano kama Arusha jua linawaka na kuambia ni hali ya hewa. Arusha watu wanaishi fresh ni hali ya hewa. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi ni hali ya hewa. Na alikuja na ile kwa nini unateseka. Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho alichokuwa anakizungumza alikuwa anaelezea kwamba kwa nini unateseka, na imetrend sana Tanzania. Sasa hivi tuko na jamaa hapa. Baba.
Babako.
Ni aje baba?
Zuka dingi.
Ni fulu.
Oji baba.
Hebu tuambie, wewe unaitwa nani? Piga zako pamba zako makoti matatu, hali ya hewa kuna joto, ilikuwaje?
Baba yako ni kawaida, kwanza anaitwa Damian Male. Aise ni mwanaharakati wa hip hop.
Damian Yule msanii, kuna msanii anaitwa Damian Male, ndo ndugu yako au umeamua kujikatia hilo jina?
Male. Jikatia baba yako, ni jina lilitokea kuanzia udogoni. Watu wenyewe wanajuaga nimejikatia lakini hamna.
Ehe.
Ni wazazi wangu aise.
Hebu tuambie mavazi yako uliyovaa yana tafsiri nini mzee?
Baba yako, ni hali ya yenyewe wanaelewa chuga ni baridi. Baba yako.
Kuna jua lakini.
Hili jua ni wewe ndo unalisikia lakini mimi silisikii.
Kwa hiyo kila siku utakuwa unavaa hivi hivi au unabadilisha wakati mwingine? Makoti matatu yote mzee.
Baba yako ni kawaida, hebu ingia kwenye mitandao ya kijamii ni dere tu utaniona. Wewe andika tu Damian Male, unaona kila kitu.
Leo mmezindua msemo mpya kwa Watanzania. Misemo mipya kwa Watanzania ambayo sasa mtu akija Arusha, kwa sababu misemo mingi inasemwa na watu waifahamu, imekuja na maana yake. Hii ilikuwaje mzee? Kwa nini mmebuni hivi?
Kama unajua Arusha, wasanii wa Arusha wengi wana vipaji. Alafu wanataka kuonekana tofauti, yani sio ile mwenzako ameshusha mdege na wewe unashusha. Kwa hiyo ni watu ambao wanabuni vitu. Na ambao ni vitu ambao wanajua vita trend na vitachuja
Kwa hiyo nafikiri ita trend pia.
sana tu, maana hip hop ni maisha halisi ya mtu, sio mambo ya kuiga, si kufanya nini, hapana.
Hip hop nazungumzia maisha ya watu.
Okay, baba ni aje?
Baba ni guda.
Ni fresh.
Fulu de kribustela yote baba.
Okay. Kuna msemo ambao sasa hivi uko mtaani. Mlitumia muda gani kutengeneza huo msemo?
Baba yani kwanza hii akili zetu yani ni kama fororiro mbwe mafonto rirombwe. Yani chap chap, yani unaweza kwa sekunde moja ukatafakari yani misemo hata 9 yani saa hiyo hiyo. To kama Resign hapo amekueleza yani kuna mamisemo ya kutosha. Hii.